Katika mafanikio ni mengi, lakini CGI naomba nisisitize masuala yafuatayo. NIDA wanaendelea na reforms na kuimprove customer care kwa Watanzania, lakini majukumu ya NIDA vipo vipande ambavyo wanashirikiana na idara ya uhamiaji. CGI ni kuombe ukae na mtendaji mkuu wa NIDA muangalie maeneo ambayo mnashirikiana yaboreshwe. Kule kwenye wilaya wananchi wanapoenda kuomba vitambulisho, sheria zisimamiwe, haki isimamiwe, watu wasionewe. Lakini pia upo uzembe upo. Mwananchi anaenda katika mchakato wa kuomba kitambulisho, akienda NIDA, NIDA anasema okay, anampa kimemo aende uhamiaji. Sasa unakuta uhamiaji ni ama achukue bodaboda ama usafiri aende ofisi nyingine, na wakati taasisi hizi mbili ziko wizara moja, ni taasisi ambazo tunashirikiana, linawezekana kabisa wote wakawa kwenye eneo moja wakamhudumia mwananchi huyo badala ya kumsumbua nenda rudi nenda rudi. Kwa hili CGI mlifanyie maboresho, na mimi nitakapokuwa naenda kwenye wilaya huko, nikienda ofisi za NIDA nikute yupo NIDA, lakini yupo afisa wa uhamiaji ambaye anashirikiana na NIDA katika kuwahudumia Watanzania, kuepuka malalamiko na usumbufu ambao hauna tija na ni usumbufu ambao tuna uwezo wa kuufanyia kazi kwa sababu taasisi zote ziko ndani ya wizara moja. Endeleeni na operation kwa kadri itakavyohitajika. CGI nimeona jitihada kubwa ambazo mmekuwa mkiendelea nazo. Suala la kufanya operation kukamata wahamiaji haramu ni swala ambalo ni zoezi endelevu. Kwa misako doria iendelee kuhakikisha yeyote anayeingia ndani ya nchi yetu anafata sheria za nchi. Hatutakuwa na muhali kwa mtu yeyote ambaye anaingia nchini nje na taratibu na sheria za nchi yetu. Kwa hiyo CGI hili jambo na makamanda, endeleeni na misako na doria kwa kadri mtakavyoona inahitajika. Wakati wa zoezi hilo, niwaombe msivictimize Watanzania ambao ni raia, lakini wakati wengine huwa unakuta wimbi hilo hilo unakuta linakumbana na wengine, anakuwepo afisa au askari ambaye si mwaminifu, unakuta watu wengine wanakuwa victims. Lakini hiyo haimaanishi kwamba zoezi na misako isiwe endelevu. Lakini onyo ninalolitoa kwenu, tusionee watu, twende kwa wale ambao tunawalenga, ambao wanavunja sheria, ndio tushughulike nao.
Rasmi utekelezaji wa majukumu ya idara ya uhamiaji katika kuhakikisha jukumu la kulinda usalama wa nchi linatekelezwa kikamilifu. Katika kipindi cha Julai Disemba 2024, idara ya uhamiaji imetekeleza yafuatayo: hali ya ulinzi na usalama, msako na doria imekuwa ikiendelea kama kawaida kuhakikisha kwamba kazi au usalama unaimarishwa. Tumefanya operation ambayo ilifanya nchi nzima misako na doria na kaguzi mbalimbali. Jumla ya wahamiaji kwenye makosa mbalimbali 14,368 walikamatwa na kuchukuliwa hatua ikilinganishwa na watuhumiwa 9,751 kwa mwaka 23/24.